Nimezungumza maneno au masomo mengi tofauti tofauti ya kuhusu mambo ya kufanya, mambo ya kutafakari, vitu vya kufanya, vitu vya kujiuliza unapotafuta mchumba, unapotafuta mke, unapotafuta mume, au unapokuwa katika kipindi cha kutaka kuoa au kuolewa. Na liko somo ambalo ya kulifundisha karibuni linaitwa maswali ya kujiuliza unapotafuta mwenza, unapotafuta mke au mume, mchumba, maswali ya kujiuliza wewe mwenyewe. Na kuna vitu vingine nimeuliza, vitu vya kujihoji. Ni vizuri utafute hayo masomo ya kusaidie kwenye maisha yako kama unatafuta mwenza au unatafuta mchumba na vitu kama hivyo. Sasa leo natamani nikufundishe somo ambalo liko on the same line kwenye maeneo hayo hayo, lakini hili sasa linakupa au linakuonyesha faida za kujichunguza unapotafuta mchumba, faida za kujichunguza, faida za kujichunguza unavyotafuta mwenza. Unaona, unavyotafuta mwenza, faida za kujichunguza, kujitafakari na kujiassess, kujifanyia self evaluation wewe, faida zake ni zipi? Na faida nne hapa za kukusaidia. Faida nne. Faida ya kwanza, unapojichunguza unafahamu thamani yako. Unapojichunguza, unapojifanyia self assessment, unafahamu thamani yako kwamba mimi nina uwezo wa kuzalisha, mimi nina uwezo wa kuprovide. Hata leo nikipata mtoto, mpata mke akapata mtoto, nikapata mume akafukuzwa kazini, na uwezo wa kusupport kidogo familia yangu. Unaijua thamani yako, unaijua value yako. Unavyoweza kuijua value yako, unakuwa stable kihisia na hata kiakili. Lakini faida ya pili, unapojichunguza, unapojiassess na kujiuliza yale maswali ambayo niliwahi kukufundisha kujiuliza, faida ya pili, unafahamu madhaifu yako. Unagundua kuna maeneo unatakiwa uyafanyie kazi. Unagundua kuna maeneo hujafanya vizuri. Unagundua wewe ni mvivu, unatakiwa ufanye kitu ili uweze kuongeza uwezo wako wa kuzalisha. Unagundua kwamba wewe unalala sana, kwa hiyo inabidi ufanye kitu ili uweze kuwa unaamka mapema. Unagundua kwamba wewe una kimbelembele, unaongea sana, unasuta sana, una tabia hii, na inakusaidia kujichunguza. Unapojichunguza unajua madhaifu yako. Kwa zile strength unaziboresha, yale madhaifu unayarekebisha. Lakini faida ya tatu, inakusaidia kurekebisha yale matarajio yako, kurekebisha na kuboresha, correction and strengthening of your expectations. Nimekumbuka nimekwambia ni vizuri katika yale maswali unajiuliza, je, nina matazamio gani? Usikute na matazamio makubwa au matazamio too low. Sasa unavyokuta kama ni too low, unayapandisha kidogo, unayaboresha kidogo na matazamio, matarajio yako, expectations zako. Lakini ukikuta una expectation makubwa sana, unayarekebisha ili usije ukafikiri unaoa na malaika au unaolewa na malaika, ili uyaweke yawe normal. Kwa hiyo ile kujichunguza, hiyo pia ni faida yake. Na faida ya mwisho, inakupa picha halisi ya unachokitaka. So mara nyingine we have a wrong picture of what we want. And if you have a wrong picture of what we want, chances are you will have a bad thing. You won't have what you want. Because you have a wrong picture. Kama unafikiri unachotaka ni cha kijani, mwisho wa siku utatafuta cha kijani, kumbe ulichokuwa unataka wewe ni cha blue. Sasa unapojichunguza na kujiassess na kujifanyia tathmini, inakupa picha sahihi ya unachokitaka ili uanze safari ya kukitafuta. Na safari ya kukitafuta inahusisha pia maombi pamoja na kumtafuta Mungu au kumsubiri Mungu katika kitu ambacho unakitaka. Inakupunguzia na kukuondolea zile papara na za kutafuta na kufanya jitihada za kimwili katika kutafuta unachokitafuta. Faida hizi nne utazipata pale ambapo unapata muda wa kujichunguza, especially kabla hujakimbilia kutafuta mwenza, ukitulia na kujiassess wewe mwenyewe. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki.